Hiki cha Mfereji, lakini kitongoji hiki nadhani Mbopong, na nimesimama kwa niaba ya shirika letu la maendeleo la ECLAT, na leo ni siku maalum ya uzinduzi wa program ya elimu ya uzazi wa mpango, kitu ambacho tumekuwa tunafundishana na kuelimishana kwa kipindi kirefu. Tumekuwa na walimu wetu hapa kutoka idara ya afya, lakini na wazee na akina mama. Lakini sambamba na hilo ambalo limekuwa linaendelea na mmelipokea vizuri sana, tunalo la ujenzi wa shule mpya ya msingi Mbopong. Na mimi nichukue nafasi hii niwapongeze baadhi yenu ambao ndio mlisababisha tukaja hapa. Mnakumbuka siku za nyuma, miaka 2 iliyopita, shirika letu tulikuwa tunapita hii barabara yenu tunakwenda kule Ndonyo na Odo kwa ajili ya hitaji hili hili la ujenzi wa shule. Na kule tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana na jamii ya kule, halmashauri ya wilaya ya Monduli, viongozi wa serikali wilaya, lakini na mheshimiwa mbunge na viongozi, tuliweza kuianzisha ile shule na kuijenga, na sasa inaendelea na watoto wengi wanakwenda shuleni kijiji chenu hicho cha jirani cha Ndonyo na Odo. Mwenyekiti wa CCM wa kata na wenye viti wa halmashauri za vijiji kwa pamoja yao, lakini na mwanakijiji wa hapa, ndugu yangu na rafiki yangu Daniel Lengang'ole Porokwa, kwa pamoja mlinifuata mkaonyesha nia na hitaji la kusaidiwa kujengwa shule hapa. Nawapongeza na washukuru, na hii jamii yote inawashukuru kwa tendo hilo jema. Sasa mwenyekiti na viongozi wenzako na Daniel na jamii, tumewasikia. Tumewasikia. Na mnafahamu sio mara ya kwanza. Sasa habari ya hii shule tumewasikia na tumekuja. Na leo ndio natoa tamko. Tulikuja na marafiki zetu wale ambao tunasaidiana kina Fred kama tulivyotambulisha hapa, na mmesikia, maana yake tumeshamaliza maneno. Sisi maneno tulishamaliza. Tumekubali kuwaunga mkono katika ujenzi wa shule hii. Hata leo nimekwisha maliza andiko la shule ya msingi mpya ya Mbopong, kijiji cha Mfereji. Muwe na subira kwa sababu tayari mko kwenye bomba. Orodha ya shule tunazozisaidia kuzijenga katika nchi ni nyingi, lakini na ninyi mmeshaingia katika foleni. Sasa utaratibu wetu ni kwamba malizieni hili jengo. Ni jengo lenu, mmeanza ninyi, malizieni.
My name is Jutta.
Aaji Jutta.
I'm from Germany.
Aing'uaa Ujerumani.
And it's my first time to stay here in your country.
Naa enenkiterata paalotu Tanzania kake naleng' enewueji Mfereji.
In Tanzania. Very impressed of your culture.
Atishipe naleng' torkuak linyi.
I want to learn a lot about your life, about your school system.
Ayieu naiteng'enu orkuak linyi, mila inyi, eng'eno inyi pookin oyasat inyi pii.
I'm very interested in your school system, especially in the primary and secondary schools.
Anyorraa naleng' orpukunei loonchulei inyi.
And my wish is that you all parents send your children
Naa ore entoki nadolta ajo enetipat akayieu naliki intoiwuo pookin peereu inkera shule.
Boys and girls.
Ntoyie olayiok.
Send them to school.
Entereu inkera shule, entipik inkera shule.
My name is Joe, and it's my fourth trip to Tanzania.
Aaji iyio naa eniong'uan elotunoto ai enakop ang' e Tanzania.
I'm a board member of the Upendo Association.
Ara ele le shirika the Upendo.
And I'm a friend of Mr. Toima and Dr. Fred.
Naa olchore lai o Dr. Fred.
I send you the best wishes from my family.
Ayaki intae orkilikuai lenkirorokino eing'uaa efamilia ai, enkitok ai o nkera ainei.
My wife is a teacher as well.
Ore enkitok ai naa emalimui.
And so I wish you all the best for you, your children, and your families. Asante.
Nayiewuoki intae enkishiaa, intoiwuo, inkera, ormareita pookin oltung'anak pookin otii.
My name is Karsten.
Aaji Karsten.
I'm from Germany as well.
Aing'uaa sinanu Ujerumani enaa irkulie.
And I'm a friend of Freddy.
Nara olchore le Fred.
And Toima.
O nanu amu aipoto enaa kaisik kewon.
Fred has for many years told fantastic things about Tanzania and how proud he is of the work he's doing here.
Inasaka yiok Fred te Ujerumani enkishiaa inyi wenkishiaa enkop inyi tenkop enye teneshuko o enkishiaa osiai easita leretoto ang'.
And therefore I had to come here to see it myself.
Naa mamus aewuo sinanu openy alotu aduaki kewon kenya.
And I must say, I'm completely overwhelmed. It is fantastic to be here.
Nating'ide naleng' yaani mang'as ake duo ayiolo enaiko enainosu.
To see all the developments that have taken place.
Paadol maendeleo pookin naataasaki kai taa epuo nkera.
And I look forward to continue the cooperation and to work together in the future.
Wele ng'ara likigira areto tenebo ntae o yiok.
I wish you all well.
Oye! Elimu safi! My name is Fred and I'm from Germany.
Aaji Fred naing'uaa Ujerumani.
And I'm chair of Upendo,
Nara olorika lele shirika the Upendo,
an organization in Germany which works closely together with ECLAT.
Naa olchirika ilo otii Ujerumani atayiara ng'ara ele shirika lang' ojo ECLAT.
It shows that you are concerned for the education of your children.
Akitodolu ajo iyatata eyieunoto enkisuma oonkera inyi.
So once more again, congratulations. I consider education for children is a basic of any development.
Metaa ang'as aipongesa ntae naleng' tina amu ore enkisuma naa entoki etipat naleng' tiatua Enkitubulunoto enkerai.
I like to see a community which takes efforts for their children to get educated.
Anyor naleng enadol iltung'anak intoiwuo naanyokita tiatua enkisuma oonkera.
And so far, I promise that we will look for possibilities to assist you to get a school out of this classroom.
Ayieu naa naliki intae aitayiolo nchere kipuo aas ilosekina pookin likindim pee kiponu aitiki intae enkaina tenchetata ena shule.
Tarehe 5 amekuja kijiji cha Mfereji na kuitimiza ahadi yake ambayo aliisema tangia mwaka jana, leo hii ameitimiza. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, wananchi wameipokea kwa furaha mingi na tumeupokea ujumbe na bado tunamshukuru sana. Wageni walioingia hapa toka mkoa, toka nje za nje, ambao wamewasili na kupokea ujumbe huu, tunapongeza sana na tunawashukuru.
Kwa majina mimi naitwa Ruben Morris, mwenyekiti wa kitongoji hiki ambayo tukio lipo. Kweli tunashukuru shirika la England, tunashukuru sana kwa hii shule ambayo amesema ataitujengea sisi, na tunaitika kabisa Kenya ambayo amesema tunataka tujenge kihalali, ambayo wilaya najua mpaka ikiwezekana serikali ya kijiji wa kijiji hiki mpaka kata, tunaitika kabisa, tunafikisha kwa sababu tayari tumeshafikisha. Kingine kwa masomo za watoto tunatoa watoto kwa bidii kwa sababu tuna watoto ya kutosha, tunaamini tuna watoto ya kutosha. Kwa hiyo Kenya ambayo sasa tunasema kama mtu hapa ama mwenyekiti wa kitongoji tunasema asante, tunashukuru.
Kwa majina yangu naitwa Skola Mole. Leo tuko kwenye kata ya Mfereji tukifanya uzinduzi wa programu ya uzazi wa mpango ambao leo ndo tumefanya launching. Watu tumewafundisha, wameshajua nini maana ya uzazi wa mpango na madaktari wako tayari kuwapa watu huduma hii ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo watu wanaendelea kupata huduma kwa karibu na kwa kuelewa uzazi wa mpango ni nini.
Leo mmeshazindua na mafunzo tayari pia mmetoa pia kuwaelewesha kuhusiana na njia za uzazi wa mpango. Labda mikakati ya shirika ni ipi hasa? Mtakuwa mnatembelea labda kujua tathmini kama wana uitikio wa kukubali kile ambacho mliwafundisha?
Ndio, kila baada ya miezi 3 tunakuwa tunapita kwenye yale maeneo ambayo tumefanya launching kuona kama mwitikio wa watu ukoje.
Na mradi huu umezinduliwa leo Mfereji, ni kwa imebeba wilaya Monduli kwa ujumla ama ni kata tu?
Hapana, kwa wilaya Monduli tumeshafanya katika kata tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa leo ni kata ya Mfereji. Mimi ninachotamani kuambia wakina mama ni kwamba waendelee kutumia hizi kinga za uzazi wa mpango, kwa sababu kuwa pia na familia kubwa sana inakuelemea, hata maendeleo yako binafsi hutaweza kufanya. Wangu kwa wanaume ni kwamba tuendelee kushirikiana na wamama kukubali hiki kitu, kwa sababu ni kitu kizuri sana ambacho kinawapa uwepesi katika kuendeleza maisha yao ya kila siku. Ukiwa na familia ndogo utakuwa unaweza kufanya maendeleo yako nyumbani kwako, lakini ukiwa na familia kubwa, hata wababa wengine wanashindwa kuendesha familia zao kwa kuwa kubwa kupitiliza. Kwa hiyo ninachowaambia wababa, tukubali hiki kitu ili tuweze kuendelea kupunguza tatizo ambalo wanaume wengi hadi wanakimbia majumbani kwao.